Amemlaani Allah subhanahu wa ta'ala yeyote yule ambaye awe Muislamu asiwe Muislamu kachinja kwa jina lisilokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa makusudio yasiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, amelaaniwa. Wama maana al-la'na? Na ni nini laana? Al-la'natu, laana hiya at-tardu min ni'mati llah au al-ib'ad min ni'mati llah. Laana ni mtu akitenda jambo la kilana anaondolewa na anawekwa mbali na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah, kila mmoja, mimi, wewe na mwingine anayesikia, awe mwanamke au mwanamume, kila mmoja anaomba rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba dua, tunamwambia ya Allah rahmak, Allah rahma yako tunaiomba, na rahma ya Allah imeenea kila sehemu. Anaipata nani? Anaipata yule ambaye anamuomba na hana tendo la kilaana ambalo Allah amemlaani kwa tendo hilo. Hivyo basi, aina nnas, wako wapi watu ambao wanaenda kuchinja katika makaburi? Anaondoka na mbuzi yake, mguu mosi, mguu pili, au na ng'ombe yake, au na kuku yake, anaenda kutambika katika mizimu. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, hili ni dhambi la kilaana, na yeyote mwenye kutenda amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unachinja kwa ajili ya nani? Unafanya matambiko, kuna mganga amekutuma, kazi zako haziendi, unaelekea wapi? Mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Matambiko yako mpe Allah, Allah atayazingua, Allah atakunusuru, Allah atakujalia yalokuwa mazuri. Usiende kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama utataja jina la Allah. Madamu tu umeenda kuchinja kwa ajili ya mzimu, umeenda kuchinja kwenye tambiko la kaburi ya babu yako, umeenda kuchinja kwa sababu mganga akwambia nenda kafanye tambiko au tufanye tambiko hili. Na waganga wa sasa hivi wana takadum, wako update, wanasema ni waganga ambao wanafahamu maisha yanavyoenda. Yaani waganga wa sasa hivi huwezi kuwafananisha na waganga wale. Ni waganga ambao wanakwenda kisasa, wapo vizuri. Anakwambia kabisa, sina maana kwamba hii tunamchinjia jini, la, tunafanya tu matambiko. Kalete kuku tuchinje, au twende katika kaburi la babu yako, twende katika kaburi la mama yako, hakadha. Haram. Hata kama utataja kwa jina la Allah, madamu kusudio lako na nia yako kufanya matambiko, haram. Maana wapo waganga ambao watakwambia taja hata jina la Allah ili uamini kwamba mimi niko sawa, lakini ukiangalia ana kitu kinachoitwa tawile, ana mabuyu yake, ana nguo zake za ajabu, ana mkia sijui wa nini, anachezesha nyanga lake, na anamwambia wakubwa wanasema nenda kachinje. Wakubwa kina nani? Manil kabir? Al-kabir huwa Allah. Mkubwa ni Allah, la ahad. Hakuna mtu yoyote alikuwa mkubwa, si bosi wako, si mama yako, si baba yako, si babu yako. Hawa ni wakubwa kwa maana ya ukubwa wa kiheshima, si wakubwa kwa maana ya utatuzi wa mambo ambayo uwezo wake anao Allah subhanahu wa ta'ala. Man dhabaha lighairi llah mal'un, la'anahu Allah, amemlaani Allah mwenye kuchinja kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya babu yake, kwa ajili ya vitu vingine. Laanahu Allah, amemlaani Allah. Ayuha almuslim, ewe Muislam, man dhabahta, uliochinja lighairi Allah, fatub ila Allah, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah yaqbalu taubata an ibadihi, Allah anakubali toba kwa waja wake. Tubia kwa Allah, bado muda upo, tubia. Ulichinja ukapata kiduka, eh? Mganga alikwambia ukichinja duka lako litakuwa zuri, eh? Na mashaitani wakakupambia na Allah akakuonjesha uzuri, duka lako likajaa, sio? Halafu unataka kurudia, sio? Au unaendelea au ulichinja? Tubu kwa Allah, wallahi Allah atakusamehe. Attaibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah, mwenye kutubia kwa madhambi kama vile hana madhambi. Madamu una uhai, madamu unasikia, madamu unajua, madamu umefahamisha, tubia. Allah anakubali toba ya mtu yeyote yule, ya mtu yeyote yule. Mtu Allah anakubali toba, na wala hakuna mtu ambaye kashikilia maisha ya mwenzake na kumwambia kwamba kwa ulevi huu, kwa ushirikina huu, Allah hawezi wewe kukusamehe. La, puuza maneno yake, rejea kwa Allah. Allah akakuumba wewe, Allah atakufufua wewe, Allah atakwenda kuuliza wewe, Allah atakuja kufunga vile viungo vile ulikuwa vinaongea, atasema viongee vingine mpaka wewe utastaajabu, na venyewe vitasema antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay. Allah ndio katamkisha, ambaye anatamkisha kila kitu. Man ant, we mwenyewe unauliza, huulizi na rafiki yako, huulizi na mjomba wako, huulizi na babu yako, kila mmoja na jambo lake.